Basi asante sana, asante sana Sure Boy Mnyama, asante sana basi wababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana ndugu yangu Honesty kutoka Dar es Salaam. Asante sana ndugu yangu Raymond kutoka Marekani. Asante sana Jackson Baragi kutoka Dar es Salaam, na wote basi ambao umeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Ni mimi tena Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo uko tokako, na maana amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, meno mengine huko duniani hakuna. Kwenye kitabu cha mfumo wa Kibabylon na maisha magumu kwa mwanadamu ambacho nimeandika mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nimeelezea kiundani zaidi juu ya historia rufufi, historia jadidi ya rais wa Marekani ambaye mpaka sasa hivi anapigania nafasi yake kwa mbinde sana, anapigania nafasi yake kwa shida sana hapo nchini Marekani. Namzungumzia Joe ama Joseph Biden, kiongozi huyu ambaye ushawishi wake tangu alivyoingia madarakani, aliingia madarakani kwa shida sana, aliingia madarakani kwa mbilinge mbilinge sana, lakini mwisho wa siku alishinda uchaguzi ambao ulikuwa na kashfa nyingi sana, uchaguzi ambao tulishuhudia maandamano makubwa, maandamano makubwa kutokea ndani ya Marekani. Wafuasi wa mtaalamu ama bwenyenye Donald Trump waliingilia kati wakapinga matokeo, na wafuasi wengine wa MAGA na kundi lingine la the PB Proud Boys waliingilia kati na machafuko yalifanyika tarehe 6 nadhani 2021. Sasa hivi hali kidogo imekuwa ni tofauti, na nimezungumzia kiundani zaidi kuhusu historia yake Joe Biden, kwamba tangu mtoto mpaka anakuwa mwanasheria mpaka anakuwa seneta anaenda, hakuwa mtu ambaye ni mzuri sana kwenye ulimwengu wa siasa, hakuwa mtu ambaye ni mzuri sana kwenye kujieleza, ila wako watu tu ambao wanakuwa na bahati, lakini pia kwa sababu kwenye kujieleza sio mzuri, ila kuna uzuri fulani alikuwa nao ukamfanya mpaka akadumu ofisini kwa miaka 50 mpaka sasa. Namzungumzia sio mwingine Joe Biden ambaye ameitumbukiza dunia kwenye vita. Biden ameitumbukiza dunia kwenye vurugu, ameitumbukiza dunia kwenye kudorora kwa uchumi, ameitumbukiza dunia kwenye sita na sintofahamu, kwa sababu tunajua sera za Marekani zinaathiri vipi mataifa mengine madogo madogo. Biden katika uongozi wake ameitumbukiza Ukraine kwenye vita dhidi ya Urusi, Urusi akijua wazi kabisa kwamba Urusi ni taifa kubwa, Urusi ni taifa la pili kijeshi, Urusi ni watu ambao wakishaingia vitani hawamalizagi mapema. Urusi ni taifa ambalo katika historia hawajawahi kupoteza vita kizembe. Urusi ni watu wenye misimamo. Urusi ni watu ambao pale inapokuja maslahi yao hawawezi kukuacha hivi hivi ukabaki salama. Urusi ambayo inaongozwa na kiongozi ambaye amejifunza kupitia historia, amekuwa kipindi cha ujamaa, ameshuhudia kuanguka kwa umoja wa Kisovieti, angali hakuwa tayari kuona hilo ama kushuhudia hilo. Inaongozwa na Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB kwa Ulaya Mashariki. Mtata Putin ambaye yuko makini, ambaye hapotezi kumbukumbu, ambaye anajua anachokifanya, ambaye ameifanya Urusi iwe taifa lenye maadili. Anakwambia Urusi yeye mwenyewe, Putin mwenyewe kwa kinywa chake, kwa kinywa chake Putin anakwambia kwamba Urusi inalindwa, Urusi inalindwa na Mungu, Urusi inaongozwa na Mungu, Urusi haiongozwi na Vladimir Putin pekee, Urusi inaongozwa na Mungu. Ndivyo ambavyo Putin anavyozungumza. Sasa unapoingia vitani na nchi ambayo ina historia ya vita, na nchi ambayo inaviweza vita, na nchi ambayo haipo tayari kupoteza, haipo tayari kuona mtu anachezea chezea nchi yake, maanake ni kwamba unakuwa umejitoa kafara. Ni sawa na kujitoa nini? Kujitoa kafara. Mwisho wa siku Volodymyr Zelensky akaamini ya kwamba kwa sababu Marekani yupo namsaidia, kwa sababu Umoja wa Ulaya wapo namsaidia, na wamemwahidi kwamba tuko nyuma yako, lakini misaada imekuwa ikitoka kwa vikao vingi. Yaani mpaka wampe Zelensky misaada ni vikao vingi, ni vurugu, ni kushindana kwa hoja, ni shida, imepelekea misaada kuchelewa ndani ya Ukraine, na mwisho wa siku Zelensky kula kichapo cha mbwa koko. Kula kichapo cha mbwa koko, na Zelensky kupoteza maeneo makubwa, maeneo mengi sana, kwa sababu tu ya kutokuwa makini, kwa sababu tu ya kuamini kwamba Marekani atamsaidia. Asifahamu ya kwamba Marekani yupo kimaslahi zaidi, asifahamu ya kwamba Marekani lengo lake kubwa ni kuidhoofisha Urusi kiuchumi na kijeshi na kijamii. Asifahamu ya kwamba lengo la Marekani asilimia kubwa yuko vitani na Urusi kwa miaka zaidi ya 100 sasa. Zelensky akajichanganya, akaingia choo cha kike, mambo yakawa magumu. Sasa hivi analalamika Zelensky, sasa hivi analalamika, na jana ameongea kitu, anasema kwamba basi sawa, maana hiyo ni kauli ya kukata na kukatika tamaa, kwa sababu anajua wazi kabisa kwamba Trump anakuja, na Trump yule anakuja, na Trump ni mwanauchumi, na Trump sio mtu wa vita vita sana. Trump ni mtu ambaye anapenda amani. Trump ni mtu ambaye hayuko tayari kupoteza rasilimali, kupoteza mabilioni ya pesa, mabilioni ya dola kwa sababu ya Zelensky, kwa sababu ya Ukraine. Trump hayupo namna hiyo. Trump sio mtu wa hivyo. Ila ana misimamo dhidi ya Israeli. Unafahamu tarehe 27 umesema mwezi wa 7 nadhani, Benjamin Netanyahu aka bibi huyu anayesumbua Mashariki ya Kati, ambaye naye anaanzisha vita akiamini ya kwamba Hamas ni wepesi, akiamini ya kwamba Hamas ni wabovu, akiamini kwamba tutamaliza wote. Mpaka sasa hivi tunapozungumza Hamas bado na nguvu, bado na kipiga mbaya mbovu, wanafikiria mara mbili mbili, je, tusaini mkataba wa amani, tukubali tumeshindwa au iweje? Lakini kukubali kushindwa kwa Benjamin Netanyahu ni hatari zaidi, mateka bado wako chini ya Hamas. Mambo ni mbilingi mbilingi, mambo ni magumu. Asante sana, asante sana. Kwa hiyo ukiangalia upande wa Mashariki ya Kati kwa Benjamin Netanyahu, Myahudi huyu wa michongo michongo, mambo pia ni magumu, mambo pia ni mbilinge mbilinge. Kwa hiyo kinachomwangusha rais huyu wa Marekani Joe Biden ni kwamba amefeli vibaya mno, kafeli maeneo mengi sana, na sio tu kwamba kafeli maeneo mengi, hata washirika wake ambao wanamtegemea yeye wamefeli pia. Angalia vita ambavyo vinaendelea Mashariki ya Kati, kati ya Hamas na upande wa taifa la Mwenyezi Mungu, na maanisha Israeli. Israeli alifikiri kwa miezi 9 angeweza kuwangoa Hamas, kumbe bado ni kazi ngumu. Baadhi ya maafisa wa usalama ndani ya Israeli wanasema kwamba itachukua miaka 2 kuwamaliza Hamas ili kupata total control over Gaza. It will take only 2 years to combat or to fight or to eliminate Hamas. Ni kitu ambacho kidogo ni kigumu kidogo. Like, kwa mwisho wa siku ni kwamba Marekani analaumiwa kwa vingi. Analaumiwa kwa kufeli vita Afghanistan. Analaumiwa kwa kufeli vita Ukraine. Analaumiwa kwa kufeli vita Mashariki ya Kati. Analaumiwa kwa vingi, na hii inapelekea kwamba watu wasiwe na imani na Joe Biden. Lakini pia vile vile hata rais mwenyewe hana kumbukumbu sahihi. Anapoteza kumbukumbu mara kwa mara. Anapoteza kumbukumbu mara kwa mara. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa sana ambayo mwisho wa siku inapelekea ushawishi wake kupungua ulimwenguni kote. Kwa hiyo kifupi ni kwamba ukiangalia kinachoendelea Mashariki ya Kati sasa hivi, Hezbollah pia umesikia Hezbollah huko wachokifanya ni wazi kabisa kwamba wameshambulia sana, wamepiga makombora karibia makombora mangapi? Makombora karibia 200 kaskazini mwa Israeli. Makombora 200, na hii ni baada tu ya kwamba Israeli ilifanikiwa kumuua kiongozi mkubwa wa Hezbollah ambao ameuawa hapo jana. Kwa hiyo maana ni kwamba na Hezbollah wamesema waogopi chochote, wameipiga Israeli makombora karibia 200. Sio kawaida, lakini pia Israeli vile vile ameendelea kushambulia kusini mwa Lebanon. Maana ni kwamba juhudi zinafanyika na Umoja wa Kimataifa, juhudi zinafanyika ili kuleta amani duniani, kuhakikisha kwamba kwamba vita visitokee kati ya Israeli na Lebanon ama Israeli na Hezbollah, lakini bado mapigano yanaendelea, mashambulizi yanaendelea, na Myahudi wa michongo michongo ama Israeli ameendelea kujipanga kila siku kwamba siku isiyojulikana huenda akatangaza ama kaingiza vikosi vyake vya ardhini ndani ya Lebanon. Lakini wakati huo huo vikosi mbalimbali wa Talibani na vikosi vingi kutoka upande wa Iraki Kutoka upande wa Irani. Wote hawa kwa ujumla wao wameungana pamoja, wameingia ndani ya Syria kujiandaa na vita dhidi ya serikali ya Israeli. Kwa ndani ya Syria viko vikosi zaidi ya 2000 ambao vinaelekea Lebanon kwa ajili ya kuwasupport Hezbollah. Jiulize mambo yatakuwaje. Jiulize hali itakuwaje. Bali kwamba mambo ni mbilinge mbilinge, kazi ni ngumu pande zote mbili. Mambo ni magumu pande zote mbili. Upande wa Myahudi hali ni ngumu, upande wa Hezbollah pia hali ni ngumu, upande wa Hamas hali ni ngumu, upande wa pili huku Wahuthi hawa ambao Urusi amewaahidi kuwapa makombora ya kuharibu meli vita za Marekani pia wamesimama kidete. Sasa Myahudi anapita wapi, anachomoka wapi? Ndio maana Trump akasema kwamba yeye akiingia madarakani kama Trump, yeye akiingia madarakani kama Trump itachukua tu almost kama masaa 24 kumaliza vita vyake yeye, vita kati ya Ukraine na Urusi, sababu mwisho siku ni kwamba inaona wazi kabisa kwamba Urusi imeshinda vita, na hivi ninavyozungumza wamechukua mji wa Chavis. Wamechukua mji wa Chavis. Mji wa Chavis umeshachukuliwa tayari. Ni mji muhimu ambao uko umbali wa kilomita 20 kutoka mji wa Bakhmut, mji ambao ulichukuliwa na Prigozhin ama na Wagner kipindi hicho. Nazungumzia mwaka jana, mwaka mmoja uliopita. Sawa. Kwa kifupi ni kwamba mafanikio ya Urusi ndani ya Ukraine yamemfanya Biden aonekana ni mtu ambaye amefeli. Ni kiongozi ambaye ni dhaifu, ambaye hajitambui, kwa sababu ingekuwa vinginevyo Marekani hakutakiwa kutumia pesa nyingi sana na mwisho wa siku kupoteza vita. Wewe tumia pesa nyingi, alafu mwisho wa siku na vita unapoteza. Pesa umepoteza, na vita umepoteza, na muda umepoteza pia. Kwa hiyo ni kwamba Trump alisema kwamba yeye kipindi hiki akiingia kama rais atahakikisha kwamba anamaliza vita vya Israeli, anamaliza vita vya Ukraine ndani ya muda mfupi. Yeye anataka amani, yani amani amani kama mbinguni. Kwa hiyo hii inampelekea Trump pia apendwe zaidi na aungwe mkono zaidi. Lakini pia vile kiafya bado yuko vizuri kumlinganisha na Biden, ambaye Biden bado ni mtu ambaye kidogo hali yake sio nzuri sana. Ubora wake umepungua, uzee tayari ndio huo. Kumbukumbu anapoteza, hayuko thabiti, haheshimiwi duniani kama alivyosema nani Trump ya kwamba Biden haheshimiki duniani. Viongozi wengi ulimwenguni wanamdharau sana Biden, hawamheshimu, ndio mambo mengi yanakuwa hayaendi. Sasa mwisho wa siku chama chake kimemshauri Biden akubali ya kwamba akubali aishe, hata kama moyo unataka, ila mwili wake ndio umegoma. Mwili ndio umegoma. Lakini Biden anataka aendelee kuwa rais, anataka aendelee kung'ang'ania kwenye kinyang'anyiro. Safari hiyo wataondoka wengi. Ataondoka Joe Biden madarakani kwa sababu sera zake ni mbovu, ushawishi wake ni mbovu, dunia haieleweki kwa sababu ya Marekani, maana ndio mfadhili mkubwa wa vita vingi ulimwenguni. Yeye anayesababisha ukosefu wa amani na usalama duniani ni Joe Biden. Kwa hiyo chama kinamtaka aondoke madarakani, kinamtaka sio aondoke madarakani, kinamtaka asigombee tena kwenye uchaguzi unaofanyika Novemba mwaka huu, kwa sababu akigombea atashindwa. Hataweza kusimama na nani? Na Trump, ambaye Trump huyu ndo amesema ya kwamba yeye yuko tayari kupambana na mtu mwingine yoyote yule. Alimtambua na alimfananisha Biden kama ni kiongozi ambaye ni dhaifu, kiongozi ambaye ni mzembe, kiongozi ambaye amepoteza kumbukumbu, kiongozi ambaye amepoteza vita dhidi ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Kwa hiyo kifupi ni wazi kwamba mambo ni magumu, na vile vile sio tu Biden, Macron tunaweza tukamwaga Macron. Emmanuel Macron tutamwaga. Aliambiwa asicheze na Putin. Putin alimuonya Macron, acha kuhangaika. Mwisho wa siku Macron, uchaguzi mkuu wa mwaka huu unaofanyika, hali ni mbaya. Sunak wa Uingereza hali ni mbaya. Biden hali ni mbaya. Olaf Scholz hali